النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Zahir. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoa indhari kubwa sana katika darsa iliyotangulia ya kwamba tusije tukamfuata shetani. Shetani ni kiumbe mmoja mbaya sana mwenye matatizo, kiumbe mkorofi ambaye yeye ameshapata laana za Allah na yeye akasema hakubali, lazima apate kundi la watu wakaingie motoni pamoja. Dhahiri. Kiumbe mmoja wa hatari sana, alipinga amri za Mungu, akakataa aliyoelezwa na akaweka ahadi kwa Mungu kwamba nitawapoteza. Sawa? Kwa hiyo mtego uliokuwepo ni shetani kwetu sisi, na Allah akasema msije mkamfata. Sawa? Kwa hiyo kama msije mkamfata, binadamu huwezi kuishi bila kufata. Aidha ufate amri za Mungu uwe sawa, au utafuata matamanio, ndo kumfata shetani kwenyewe. Dhahiri. Kwa hiyo tukamaliza aya hapo kwamba huyu shetani ukimfata lazima ataamrisha mabaya, ufanye dhambi, umsemee Mwenyezi Mungu mambo ambayo si huyajui, kitu ambacho kitakuingiza kule kule kwenye mashaka. Sawa? Hapa tunawazungumza washirikina au makafiri ambao walikuwa wanaonywa na mitume yao, wanaaidhiwa na mitume yao, lakini kwa bahati mbaya, wa idha qila lahum, wakati wanapoambiwa makafiri, tabi'u ma anzala Allahu, fateni tauhidi ambayo ameileta Mwenyezi Mungu na kuhalalisha aliyoyahalalisha Mwenyezi Mungu ndio mfate. Kuna vitu vimeharamishwa msifanye, kuna vitu ni halali fanyeni. Wa idha qila lahum, wakati wanapoambiwa wao makafiri, ittabi'u ma anzala Allahu, fateni sheria na utaratibu wa ibada alioteremsha Mwenyezi Mungu. Qalu, jawabu yao hatutaki. Tumevamiana. Wanasemaje? Hatutaki. Sasa kama hamtaki mnafanyaje? Bal natabi'u ma alfaina alaihi abaana, sisi tunafuata yale tuliowakuta wanayafanya wazazi wetu. Hizi ndio kauli zao. Lakini hawa ni nani? Makafiri. Sasa aya hii hutumika kwa watu, mnaomba dua, sijui mnasoma bismillahi, sijui mnasemaje, mkiulizwa bal natabi'u ma alfaina abaana. Sio hizi kufanya hivyo. Hawa ni makafiri wanaopinga amri za Mungu, wanakataa tauhidi ya Allah, wanafanya maasi, wakiulizwa wanasema wazazi wetu sisi tuliwakuta wanafanya. Kwa hiyo haya ni maasi, sio yale mambo mtu alokuwa ye hapendi au hayaoni kwamba ni suna, halafu akaenda akakubandika aya hii halafu ukasema kweli. Ufahamu aya asili wanaozungumzwa ni nani? Makafiri ambao wanapinga tauhidi, wanapinga kumwabudu Mwenyezi Mungu, na wakiulizwa wanasema sisi wazazi wetu walikuwa na ibada zao, Kwa tunakwenda na ibada za wazazi wetu. Sawa? Utaambiwa wewe kwamba hiyo hitima hiyo mnasema wazazi wetu tuliwakuta, na aya akakutolea hii, sio hapo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo utakuwa na maarifa yako ukishaisoma, ukishaielewa aya. Tuko pamoja? Bal natabiu, husema sisi hatutaki kumfata Mungu, hatutaki tauhidi yenu, tahalili tayyibati sisi hatuiwezi. Bal natabiu ma alfaina, bali tunafuata yale tuliowakuta nayo, alaihi, mambo hayo wanayafanya, abaana min ibadati lasnam. Unaona Sheikh alivyoweka wazi hapo katika kuabudu masanamu, wa taharimi sawaibi, na kuharamisha wale wanyama wanaowaita sawaibi, walbahairi. Qala taala, Allah akasema kuambia, awalau kana abauhum la yaaqiluna shay'an wala yahtadun. Si vibaya kumfata mzee wako, lakini ukishajua kwamba mzee wako alivyofanya sivyo, nawe utamfata? Umepewa akili, umepewa maarifa, kweli huyu ni mzee wako, lakini sasa yeye hafanyi yaliyokuwa ni sawa, na wewe usawa ukweli umeshaujua, na wewe utafata? Awalau kana abauhum, wanafuata wazazi wao, ijapokuwa wale wazazi wao walikuwa la yaaqiluna shay'a, hawaelewi chochote katika mambo ya dini, wala yahtaduna, wala hawajaongoka katika haki. Kwa maana ya kwamba wasifuate, hairuhusiwi kufuata wazazi au jamaa zenu ikiwa wao waliokuwa wakiyafanya sio haki. Sasa aya hii baada ya kutumika kule kwa makafiri na ubaya wao, wanatumia na Waislamu, kitu ambacho kinawachanganya wale waliokuwa hawajui, wanaona kweli fuata wazazi wao wale. Wakimaliza rabbana atina fi dunia sijui nini, weka zogo tu msikitini. Sasa fitna inakuja kwenye dini kwa Waislamu, vitu vidogo vidogo ambavyo hawa wengine wamesema hii ni suna, huu ni utaratibu unafaa, basi wewe huwezi sema bwana mimi mambo haya siyawezi. Tuko pamoja? Hujakatazwa kwamba usiombe dua, hujakatazwa kwamba uombe dua. Tumefahamiana? Kwa sababu kila waliopitisha hilo wanapitisha na hoja zao. Sasa hoja ya mwenzako wewe unapokuwa huikubali, halafu ukaikataa ukasema hii sio dini, utaleta migogoro katika dini. Wanaokunuti waache wakunuti, wanaoomba dua, wanaomswalia mtume waache wamswalie mtume, wanaoleta nyiradi waache walete nyiradi. Tupeaneni maelekezo kwa busara. Elimu itafanya kazi baadaye. Wewe uliokuwa unakataa ukishasoma, alafu mbele utajua kwamba kumbe haina tatizo. Na yule aliyokuwa yeye analeta mbele huko asema kumbe kuleta si vizuri, bora kuleta kila mtu peke yake. Hiyo ndio kazi ya elimu. Elimu haiji kufanya kazi wakati mmoja kama kitu kilichochemshwa kikawiva. Elimu inakwenda, kuna ncha kila upande. Sasa elimu itafanya kazi kwenye kichwa chako, kwenye kichwa cha pamoja. Dhahiri. Kwa hiyo hayo tuyaelewe, eh? Allah analeta kitu chengine kwamba watu wakeshapinda kwenye ukafiri, wakeshakataa, basi hawa kuna shida sana kuwafahamisha, kuwaelekeza, kuwaita wakakukubali. Binadamu kama binadamu ana mtazamo wake, ana mifumo yake. Sasa mpaka umbadilishe binadamu mtazamo wake, mfumo wake alioupanga kichwani au uliopangika, inatakiwa uwe mvumilivu wewe unaotaka kubadilisha. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia Qur'ani kuwabadilisha watu. Isomwe Qur'ani, watu waifahamu, waikubali, wataanza kubadilika hatua baada ya hatua. Mtume kashushiwa Qur'ani miaka 23. Ingeshushwa yote siku moja. Lakini Allah kaileta miaka mingapi? 20, tena kwa mtume na maswahaba. Sasa wewe unataka leo tu, kwa sababu wewe umeshaacha bangi, sasa unaswali, watu wote unataka nao waache bangi waswali. Alokuwa hakuacha bangi kafiri, ataingia motoni. Utatafuta ugomvi nao sasa. Uwatafute, uwaelekeze, uambie mpaka wakuelewe kwamba huu si mwenendo mzuri, hii si njia nzuri, tuacheni tena, faida hakuna.
Basi unakwenda mpaka watu wanafanyaje? Wanakuelewa, wanatumia busara. Mungu asema wadu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Sio wewe unasoma dini halafu unakuwa chanzo cha migogoro na watu. Hii dini hiyo ina matatizo. Mungu atuepushe nayo. Sasa Allah anasema watu walivyokuwa wabaya na juhudi zitakazofanywa, kwa sababu watu wanafanya juhudi kila siku, watu wako kwenye juhudi za kutaka watu wanyoke. Lakini je, Mungu anasemaje? Msikilize Mungu anachokisema. Wa mathalu alladhina kafaru, mfano wa watu waliokufuru, sifa za makafiri, sawa na wale wanaowalingania kuwaita waache ukafiri waje kwenye Uislamu. Kamathali alladhi yan'iku, ni mfano wa mtu anaoita kwa sauti kubwa, bima la yasma'u, kwa mnyama ambaye hasikii. Hasikii kwa maana hafahamu. Wewe unamwambia paka, wewe na mimi naondoka, lakini kitoweo changu hicho sije ukakila. Wewe unamwambia hivyo paka?
Anamuhimiza ale, anamuhimiza ale.
Eh? Ye paka, wewe paka haambiwi, paka unafunika, au sio? Ukishafunika ndio umeshamzuia nani? Paka. Sasa ukianza kusema maneno kumwambia paka mfano kwamba paka usije ukala kitoweo, mimi naondoka. Sasa ukirudi kesha kula, halafu ukatafuta marungu ukampiga. Sasa unamuonea paka. Tumefahamiana eh? Kwa sababu kila kitu kina makatazo yake na utaratibu wake. Sasa hawa makafiri Mungu anasema sifa zao ni mfano wa mtu ambaye yanaiku, anatoa sauti, bima la yasma'u, kwa yule kiumbe ambaye hasikii kwa kuzingatia, ila dua au wanidaa, isipokuwa ule wito na sauti tu. Paka au ng'ombe sauti anaisikia. Ng'ombe umfunge kwenye vitu vya watu ili kamba imzuie, lakini ukimwachia ni kutafuta kesi. Tumefahamiana? Sasa wewe ng'ombe anakula vitu vya watu, unamwambia wewe simama hapo, rudi usile. Acha. Sasa wewe unapiga makelele, nenda kamchukue, nenda kamtoe, nenda na rungu, utizame hatokimbia. Ukimpiga moja tu, la pili hataki, hasubiri. Tumefahamiana? Kwa hiyo watu makafiri ni mfano wa mtu ambaye anapiga kelele kwa mnyama alokuwa hafahamu, ila dua, isipokuwa anasikia wito wa nidaa na makelele. Summun bukumun. Sasa kwa nafasi hiyo ndio maana wakaitwa summun, viziwi. Hawa makafiri hawaisikii haki. Bukumun, hawaisemi haki. Sio kwamba hawana sauti, ni mabubu, sawa. Lakini huu ni mfano wa mtu kiziwi, ni mfano wa mtu bubu, umyun, kipofu. Fahum la yaqilun, hawa hawayazingatii mawaidha. Kwa hiyo kafiri akishafika pahala kwamba tunataka makafiri wote wawe Waislamu, hilo jambo Mungu anasema utaumia, halipatikani, sio rahisi. Tuko pamoja? Summun, viziwi, bukumun ni mabubu hawa. Haki hawataki kuipokea, haki hawataki kuisema, haki hawataki kuiangalia. Fahum la yaqilun, watu hao hawana mazingatio, hawapati mawaidha, yani hawasaidii mawaidha eh? Sawa. Baada ya hilo Allah katueleza kitu chengine, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini. Tupo? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini. Hasa mtu akikuita mnafiki, akikuita kafiri, akikuita mshirikina, mwambie wewe unakosea. Tuko pamoja? Mungu ana watu anawaita ya ayyuhalladhina amanu. Sasa ikiwa wewe umeamini na mwenzako kubali kwamba kaamini. Wewe unaswali swala tano na yeye anaswali. Wewe unasoma Qur'ani na yeye anasoma, halafu unamuita kafiri. Vipi unamuita kafiri? Jambo baya sana. Tumefahamiana? Watu wasiitane makafiri, watu wasipeane majina mabaya, watu watumie nasaha katika kuiendeleza dini ya Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, kulu min tayyibatin, kuleni vitu vya halali. Tayyibatin, vizuri kwa maana halali eh? Ma razaknakum, katika vile ambavyo tumekuruzukuni. Washkuru lillahi, na mshukuru Mwenyezi Mungu.
We kushashukuru umekula ulichokula, alafu ukasema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu katutengenezea maji haya mazuri tunakunywa, Allah katutengenezea chakula hiki kizuri tunakula, alhamdulillah. Ukasema kwa hili nenda kutoa sadaka, kwa hili na swali rakaa mbili. Ishawahi kukutokea? Basi Mungu anasema kulu min tayyibati washkuru lillahi. Sasa uchache wa shukurani ndio mnavyotuambia. Uchache wa shukurani ni kusema alhamdulillah, lakini ukamilifu wa shukurani ni kuingia katika taa ukayawacha yale aliyoyakataza. Kwa hiyo ujikataze, ukatazike, uwe mtu sasa wa kuigwa, uwe mtu wa mfano kwa wengine kwamba fulani mashallah, fulani yuko vizuri, si ndio? Mtu akifanya lana analaniwa na Mungu, analaniwa na malaika, analaniwa na waumini. Lakini mtu akifanya taa anakubalika kwa Allah, anakubalika kwa malaika, anakubalika kwa watu. Sasa namna ni mbili tu. Ukiona we hukubaliki, ujue una matatizo. Ukiona unakubalika, ujue kwamba umejitahidi. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kufanya nini? Juhudi. Sawa. Kulu min tayyibati, kuleni vya halali, marazaknakum, tulivyokupeni. Washkuru lillahi, na mumshukuru Mwenyezi Mungu, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kweli mnamkubali Mungu kwenye ibada. Mkimkubali Mungu, ikiwa yeye ndio mnayemwabudu peke yake, basi kuleni halali na mkubali kumshukuru Mwenyezi Mungu. In kuntum iyyahu ta'buduna, ikiwa yeye Mwenyezi Mungu mnamkubali, mnamwabudu, mnafanya ibada kwa ajili yake. Sawa. Sasa kwa sababu Mungu kasema tule halali, kwa maana ya kwamba kinyume chake tusile nini? Haramu. Utayajua vipi mambo yaliyokuwa ni haramu? Allah anayaleta hapo. Innama, hakika si mengine, harama alaikumul maitata, Allah ameharamisha kwenu nyinyi kula maiti. Maiti, shekhe anasema ay akluha idhil kalamu fihi wa kadha ma ba'daha wa hiya ma lam yudhakka shar'a. Maiti ni yule ambaye katoka roho bila ya kuchinjwa kwa mujibu wa sheria. Maiti ni mnyama ambaye kafa mwenyewe. Makafiri wakasema, sasa wewe Muhammad una mambo ya ajabu. Wewe unasema alochinja mtu ale ni halali, yule alokufa kauliwa na nani? Kauliwa na Mungu. Sasa alichoua Mungu kiwe haramu, alichoua mtu kiwe halali. Tumefahamiana? Tuko pamoja? Wakajenga hoja, kwa sababu mtu kiwa kitu hataki lazima ataleta nini? Ubishi. Lakini alosema Mtume na alosema ni Mungu. Tuko pamoja? Sasa ukifuatilia huko kwa wataalamu utakuja kuona athari ya mnyama aliyokuwa hakuchinjwa na athari na nini ile kuondoka kwa athari kwa mnyama ambaye kachinjwa. Wenyewe wataalamu kwa na mambo wanasema huko. Inama, hakika si mengine, harama alaikum, ameharamisha Mwenyezi Mungu juu yenu almaitata, kula maiti, wadama, na damu inayochuruzika ikakingwa damu, watu wakala wakanywa. Hapa kwetu sio sana hivyo eh? Sio sana, lakini wengine zinakingwa kabisa damu, watu wanakunywa, wanatengeneza, wanakula damu. Walahma alkhinzir, na nyama ya nguruwe. Nyama ya nguruwe nayo pia ni nini? Ni haramu kwa nasu ya aya ya Qur'ani. Wama uhilla bihi lighairi llahi, na kile kilichochinjwa pasi na kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Hapa napo kuna kishindo hapa. Watu hapa kila kitu wanaharamisha. Wama uhilla bihi, na kile kilichochinjwa lighairi llahi, pasi na ajili ya Mwenyezi Mungu. Ai dhubiha ala ismi ghairihi, kilichochinjwa kwa kutumia jina ambalo si la Allah. Ukichinja useme bismillahi. Lile neno bismillahi, jamani, ndiyo neno tunalotakiwa sisi tulitumie katika kupeleka ile imani yetu na tauhidi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Utumie kwa bismillahi. Sasa wengine wanatumia kwa jina la Yesu.
Lile neno kwa jina la Yesu, ule ni ukafiri. Tumefahamiana? Ukisema bismillahi, kwa jina la Allah, shetani toka. Kwa jina la Allah nafungua jambo langu hili. Kwa jina la Allah nafanya kitu fulani. Ile ndio inavyotakiwa na ndio imani. Lakini wale wanaokaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu Baba, ule ndio ukafiri. Sasa mnyama anayechinjwa likatajwa jina ambalo si la Mungu, kwa jina la Lata, bismillata, bismi Uzza, bismi Jesus, hizo ndio ukafiri, ndio kinachokatazwa, hicho ndio haramu. Sio kile kimechinjwa lakini sasa wamechinja maulidini, maanake mpaka yule aliyochinjwa maulidini ni haramu. Tumefahamiana? Waislamu tunatengenezewa vitu vya kuvurugwa vurugwa vichwa vyetu, jambo ambalo iangalie aya, Mungu anasema nini? Sawa. Wama uhilla bihi, na kile kilichochinjwa lighairi llahi, pasi na jina la Mwenyezi Mungu, ai dhubiha ala ismi ghairihi. Wal ihlalu, limetumika neno uhilla, rafu sauti, ni kunyanyua sauti. Ile bismillah ndio walikuwa wakitumia, wanakata wanachinja. Tumefahamiana eh? Sasa na wale wengine bismil uzza wanatumia neno kama hilo, bismil uzza, bismillata, kila mtu na Mungu wake anamtaja pale, ananyanyua sauti, ndio ikaitwa ile uhila, kwa sababu asili ya uhila sio kuchinja, ni kunyanyua sauti, lakini kunyanyua sauti wakati wa kuchinja. Tumefahamiana? Kuchinja tunasema dhabhi. Wama uhilla bihi, na kile kinachochinjwa bighairi llahi, basi kuwa na Mwenyezi Mungu. Wakanu yarfaunahu inda dhabhi, walikuwa wananyanyua sauti hizo, sawa eh? Wakati wa kuchinja, lialihatihim, kupiga makelele kwa miungu yao. Famanitura, pamoja na hayo yeshakatazwa sasa, ni haramu mnyama ambaye kafa mwenyewe. Suala likaja kwamba sawa, tuko katika mitaa, unapata chakula, unapata huduma nyingine, lakini uko maporini kweli, na maporini shida, umekuta mnyama kesha kufa, sasa vipi ufe? Mungu akasema famani tura, yoyote aliyezongwa, sawa, aliyezongwa yeye na madhara, ikabidi kwamba yeye bila kula atakufa, ghaira baghin, tena si mtu mkorofi aliochupa mipaka, si mtu aloasi. Baghi ni bugha, bugha ni waasi. Mtu kaasi akaingia porini au akienda zake huko mahala, huyu siye huyu. Wala adin, wala si mtu aliokwenda maporini kwa ajili ya kuwafanyia watu maovu, sawa. Huyu mtu jambazi huyu, ikiwa si jambazi, si mtu muasi, fala ithma alaihi, hakuna dhambi juu yake kula kile ambacho kimekatazwa. Inna Allaha ghafurun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, kuwasamehe viumbe wake, wapenzi wake, rahim, mwingi wa rehma. Kwa hiyo hapo kuna nafasi kwamba sasa imekuwa hivi, limekuwa tatizo. Je, mtu tumwache afe? Hatumwache akafa, tuambia kula. Sawa. Famanithura, mwenye kuzongwa na shida akawa muhitaji, ghaira baghin, tukimtoa mtu muasi, ay khariji anil muslimina ala almuslimina, ametoka kwenye taa ya Waislamu, wala adin, wala sio mtu jambazi alioingia porini kwa ajili ya kuwafanyia watu maovu, fala ithma alaihi, akila hakuna dhambi kwake yeye. Inna Allaha ghafurun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, rahim, mwingi wa rehma. Ya Rabbi tusamehe na uturehemu. Sawa. Tukimaliza hilo, Mungu anatueleza kitu kingine. Yaani hizi aya Mwenyezi Mungu azileta, kila aya inajitosheleza maelekezo na maelezo. Tumefahamiana? Allah anaongeza kitu chengine, darasa nyingine, anasema kuna watu hawa siku zote lile la ukweli ndilo wanalolificha kwa ajili ya kutafuta maslahi, na hilo limeanza tokea mwanzo wa dunia mpaka dunia itamalizika. Usije ukafikiri kwamba watu watasimamia mambo ili wamnufaishe mwenye haki yake.
Watu wanasimamia mambo ili wafaidike wao kwanza, ni haki si haki tena itatengenezwa baadaye huko. Tuko pamoja? Hiyo ndio mitazamo ya watu. Kwa hiyo mitazamo hiyo ipo katika mambo ya kimatamanio, mambo ya maslahi ya kidunia, lakini katika dini na wao huko ndio waliyafanya kabisa, na ndio aya imeshuka hii. Hawakubali kuweka wazi, kukubali kwamba Muhammad ni mtume wa kweli. Ikawa wanapinga Qur'ani, wakasema kwamba hii sio Qur'ani, si maneno ya Mungu. Wakasema haya ni uongo, wakaitwa wabaya. Sasa na watakaofanya hivyo na wao wanakuwa nani? Wabaya kwa lile wanalolifanya. Sasa shida ni kwamba Waislamu ndio maimamu, Waislamu hao ndio wenye kutoa mawaidha, halafu wanakwenda kuyafanya yale yale yaliyokatazwa. Akwambia hapa tuacheni kwanza tuweke mambo sawa, halafu tena baadaye tutakuja tutaangalia mambo mengine. Hiyo ndio nini dunia ilipofikishwa. Sawa? Allah anasema innal ladhina yaktumuna, hakika wale wanaoyaficha ma anzalallahu, yale aliyoyashusha Mungu, minal kitabi, yaliyomo katika kitabu, almustamilu ala nati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mambo ambayo yanashikamana na kumsifu mtume. Wahumul yahudi, hao ni Mayahudi. Wayashtaruna bihi, wakayabadilisha mambo hayo thamanan kalila, kwa thamani ya kidunia iliyokuwa ni kidogo. Kwa maana ya kwamba hawasemi ukweli ili watu waendelee kuwaamini, halafu ule ukweli ufanyweje? Uonekane uongo, wao waendelee kupata nafasi zao. Hizi nafasi za kidunia hizi zina shida sana, kwa sababu kuipata nafasi ukaja ukaambiwa kwamba wewe unafaa, kaa hapa uwe mkubwa, hii si rahisi. Watu hupambana, watu huuza wanavyoviuza, watu huenda wanakokwenda ili tu yeye apate ukubwa, kwa sababu maslahi yapo. Tumefahamiana? Sasa wewe ukija ukikaa na subiri nifanyiwe, akufanyie nani? Una ubavu fanya, huna shukuru Mungu. Tuko pamoja? Una ubavu wa kupambana, pambana. Huna ubavu wa kupambana, umshukuru Mungu. Sawa. Innal ladhina, hakika wale ambao yaktumuna, wanayaficha ma anzalallahu, yale aliyoyashusha Mungu, minal kitabi, yaliyokuwemo katika kitabu, waishtaruna bihi thamanan kalila, na wakayabadilisha, wakayauza. Kuyauza kwa maana kuyabadilisha, eh? Kuyabadilisha ni vipi? Kuficha ukweli, wakaeleza uongo. Sawa. Wale wadogo siku zote wanawaangalia wakubwa wao, eh? Sasa hawa wakubwa hawadhihirishi ile ukweli, na wakidhihirisha wataonekana kwamba wao wanawadanganya wenzao. Sasa ukionekana unadanganya siku zote, wale wanaokufuata wanakuwaje? Kundi linageuka sema, ah, kumbe bwana ilikuwa unatudanganya. Sasa ni nani sasa hivi anaweza kusimama mbele za watu akamwambia jamani, sisi tumekosea na tulivyofanya kumbe ni udanganyifu, kwa hiyo anayoyasema fulani ni kweli? Yuko shujaa anasema hivyo? Eh? Hasemi. Si rahisi. Kwa Mwenyezi Mungu atusaidie. Mungu anasema tulipo ni pabaya pazito. Ulaika, watu hao, ma yaakuluna fi butunihim, hawaingizi katika matumbo yao, illa naru, isipokuwa wanakula moto. Wanakula moto kwa nini? Kile kipato kinachopatikana ni kipato cha dhulma. Na mtu mwenye kula kipato cha haramu, mwenye kula kipato cha haramu, basi kitampeleka motoni. Ndio maana akaambiwa anakula moto. Tuko pamoja? Ulaika, watu hao, ma yaakuluna fi butunihim, hawali hawaingizi katika matumbo yao, ila nar, isipokuwa wanaingiza moto. Liannaha maalahu, kwa sababu kwenye moto ndo marejeo yake mtu. Wala yukallimuhumullahu, wala hatowasemesha Mwenyezi Mungu maneno ya rehma, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Ghadban alaihim, kwa sababu Mwenyezi Mungu hali ya kuwaghadhibikia. Watu wataambiwa la khawfun alaihim wala hum yahzanuna, lakini hawa Mwenyezi Mungu hawapi neno kama hilo. Mungu anatutisha, Mungu anatutia hofu ili tukae sawa. Binadamu atishwe, kwa sababu ukiambiwa kwamba mtu hatosemeshwa na ataadhibiwa, si maneno ya kutisha hayo? Mungu anatutisha kwa moto. Uogopeni moto, muogopeni Mungu. Ukiambiwa ogopa, maana yake unafanywa nini? Unatishwa. Tuogope, khaufan wa tamaa. Tuko pamoja?
Kwa hiyo Mungu anatisha na anataka watu wamuogope. Dhahiri. Wala yukallimuhum Allahu yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu hatawasemesha maneno mazuri siku ya Kiyama kwa sababu ameyakadhibikia. Wala yuzakihim, wala hatawasafisha, hatawataharisha kutokana na dhambi. Wala hum adhabun alim, na watapata adhabu yenye maumivu makali. Wa huwa nar, adhabu hiyo ni moto. Ulaika alladhina ishtarau dhalala, hawa ni watu ambao walikwenda kwenye upande wa upotevu, walinunua au walibadilisha upotevu yani maasi wakayashikilia, bilhuda wakaacha uongofu. Sawa. Ulaika, watu hao, alladhina ni watu ambao ishtarau dhalalata, walibadilisha upotevu, maana walichukua upotevu, bilhuda wakaacha uongofu. Ai akhadhuha badalahu fi dunia, walichukua upotevu wakaacha nini uongofu katika dunia. Wal adhaba bil maghfira, basi watapata wao adhabu bila ya kusamehewa, pasi na kusamehewa. Fama asbarahum ala nari, watawezaje kuvumilia katika moto? Mtu kwenye moto anavumiliaje? Si rahisi. Mungu anasema sio rahisi watu kukaa wakavumilia katika moto. Homa tu unapiga kelele, kichwa tu, jino unasema mie leo likatolewe. We vipi unakwenda kumpa mtu domo lako unamwambia ati yakoleo toa jino? Katika hali ya kawaida unaweza kumwambia hivyo mtu, lakini likishafika mahala ukeshakesha siku mbili siku tatu, unaweza ukasema yatoe, hata kama yote yatoe. Ambiwa leo tunatoa moja tu, na hili yote mawili mabwa. Ambiwa utaratibu hautukubali hivyo, leo utatolewa moja. Sema bora nimalize gamu kabisa. Ambiwa hapana, hilo jino hata likitolewa daktari akimaliza salama, mishipa haijatoka nje, basi ushukuru. Sasa daktari atakishalitoa lile jino moja, sema ya Rabbi kusha nivua hapa. Ukija ukimtoa la pili, mishipa ikija juu, ukimvuruga, itakuwa udaktari wako kushauharibu. Ndio maana wenyewe wana tahadhari ya kutoa jino moja. Unaweza ukatolewa mawili, lakini yawe yote yale yanayocheza yale ngenje ngenje yale, anajua kwamba haya ya kutoa tu. Lakini kuna jino ukiligusa we mwenyewe unaweza ukalisahau, hulijui likinyamaza, lakini likiamka kukutafuna linauma mpaka unachanganyikiwa.
Ile jino kuwa linacheza linasababishwa na nini? Nataka yanacheza mengine yatoke yakae tena.
Ubovu.
Ubovu.
Likisha mtu akishakuwa mbovu anakuwaje? Anakuwa na nguvu. Sasa nguvu ya jino ni kuwa limestakimu. Sasa lile likishakuwa halistakimu tena, huanza kuvimba ile mishipa yake. Sasa ikivimba zile ni nyama tu zilizoshika. Sasa zikianza kupata athari zile, linakuwa sasa halijiwezi tena, halijishiki tena. Ndio maana ukilitikisa hivi linacheza, kwa sababu pale mahala lilipo tayari pamesha wiva, pameshavurugika. Hapo kwa katika uhalisia wake. Kwa binadamu wote mzima eti ni nyama tu. Ni nyama na ngozi ndio iliyofunika. Hii ngozi tumeletewa kuhifadhi damu yetu isitoke. Tumefahamiana? Mtu akipata ajali hana ngozi ya kuweka, anatafuta bandage sijui akatafute nini aje afunge hapo. Dude shazima, Mungu asema mimi nakupa ngozi itakufunika hiyo raha mustarehe. Ngozi yako mwenyewe. Neema ya Mwenyezi Mungu. Ingekuwa huna ngozi ingekuwaje? Damu ungezuia vipi? Lakini ngozi bure unailipia shilingi ngapi ngozi hiyo? Kila mwaka unalipa kodi. Alokupa kakupa bure au kakupa kwa pesa? Bure kabisa. Meno hayo, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Kwa hiyo turudishe shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa kuingia kwenye taa. Na taa ndio haya tunayafanya. Hapa tunaingia kwenye, vijana nasema kwenye shamba la kumtii Mungu. Kwa hiyo tupande, tupalilie, tukapate mavuno huko tunakokwenda. Tumefahamiana? Unapowekeza kwenye kitu cha kheri, basi uhakikishe kwamba unawekeza na maslahi yanapatikana. Na kupatikana maslahi ya khairati hizi za taa ni kudumu nazo mpaka ukaondoka duniani. We ni mtu wa kufanya taa. Walillahi alhamdu, ukiondoka mategemeo ni kupata faraja kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi tusaidie. Dhahir.
Allah anasema ulaika alladhina sharau dhalalata bilhuda fama asbarahum ala nari, itakuwaje? Ai ma shadu sabruhum, je, wana uwezo? Iko wapi subira yao nzito ya kuweza kuvumilia katika moto? Sawa. Wa huwa taajibu lilmu'minina min itikabihim mujibatiha min ghairi mubalati, na hilo ni jambo la kushangaza kwa waumini. Waumini inakuwaje wanafanya, wanapanga, wanajiingiza kwenye madhambi pasi na kujali kwamba siku ya kiyama itakuwa mtu ataingizwa kwenye moto na hawezi kusubiri. Kwa hiyo Muislamu akiligusa hilo, roho inafanyaje? Anasema mimi siwezi, ugomvi na Mola wangu siwezi. Kwa hiyo vipi? Anasema acha mzigo ule, anasema mimi mzigo siwezi, si mzigo wangu, uache. Hili anasema mimi hilo nisipewe, siliwezi, si la kwangu. Qur'an ukiisoma yenyewe ndio inakukataza, eh? Inakwambia hili usifanye, hili fanya. Sasa maisha yako iwe ni Qur'ani, ili usiwe wale ulaika alladhina isharau dhalalata bilhuda. Sawa. Dhalika, hayo yaliyotajwa, kula moto, kula mambo ya haramu na yaliyokuja mbele. Bi anna Allah nazzala alkitaba, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshusha kitabu bil haki, chenye kueleza ukweli, kitabu chenye cha haki. Sawa, eh? Dhalika, hayo maelekezo yote hayo, bi anna Allah, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu nazala alkitaba, ameshakishusha kitabu bil haki, chenye haki. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, hakika wale waliohtalifiana katika kitabu, bidhalika wahumul yahudu wa kila almushrikuna fil Qur'ani haithu qalu ba'dhuhum shi'ra, wengine walisema Qur'ani mashairi, wa ba'dhuhum sihir, wengine wakasema Qur'ani ni uchawi, wa ba'dhuhu kuhana, wengine wakasema huu ni ukuhani. Basi hao la fi shiqaqin ba'idi, wako katika khilafu iliyo mbali na haki. Hapo haya. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, hakika wale ambao wanahitalifiana katika kitabu hiki wakawa sasa wanakwenda kinyume na utaratibu uliopangwa. Sawa. La fi shikaki baidi, wako katika upinzani mkubwa wa mbali kabisa, anil haki, kwenye haki. Wa humul yahudi wa kila almushrikuna fil qur'ani haithu qalu ba'dhuhum, wengine walisema shi'r. Sawa. Wenyewe kwa wenyewe wanatofautiana, eh? Sio hizi tofauti za huku kwamba wewe unakula kaa huyu halikaa, sio tofauti hizo. Tofauti ya hapa ni wale ambao wanasema Muhammadi alikuja nayo mashairi na yeye ni mtungaji wa mashairi. Muhammadi mchawi na alikuja nao uchawi. Muhammadi muongo na alikuja nao uongo. Hapa malengo ni hayo dhahiri kwa mujibu wa maelezo. Mwenyezi Mungu atusaidie, Mwenyezi Mungu atulinde tusiwe katika watu hao, tusiwe katika kwenye upinzani na haki ya Mwenyezi Mungu. Tuikubali Qur'ani, tuifanyie kazi Qur'ani. Qur'ani kuifanyia kazi, usome, uwasomeshe wengine, ufikishe. Ikishafika Qur'ani katika vichwa vya watu, hapo ndio tayari tumefanya kazi. Ndio wengine wanasema ni dawa. Kwa hiyo dawa ifike, ufikishe, na mwingine afikishe, na mwingine afikishe. Hapa sote tunasoma hapa, na sote tukitoka hapa hatuendi katika nyumba moja, au sio? Zaidi ya watu 20 30 tunaotoka hapa tunakwenda kwenye nyumba 30 au familia 30. Familia 30 ikiwa sisi ni wawakilishi wao, tukenda kuyahadisi au kuyazungumza haya tuliyoyasoma, hatujafikisha. Lakini jiulize, kweli ukiondoka hapa yale uliyoyasoma unakwenda kuyazungumza? Au ukiondoka unamwachia mwalimu? Au unayaacha hapo kwenye busati? Sasa tubadilike. Ukitoka hapa sema, aha, leo tumesoma nini? Jamani, leo tulichokisoma huko Mwenyezi Mungu anataka tunyoke, tukae sawa. Unaeleza kwa mujibu ulivyofahamu. Kila siku wewe ukisoma, chukua muhtasari wa ulichokifahamu. Nimesoma nini? Natakiwa nifanyeje?